Man ata imraatahu fi duburiha, amelaaniwa, amelaaniwa yule ambaye atakayemwingilia mke wake katika sehemu ya siri yake. Leo angalia watu wanavyoshawishiwa, watu wanavyoingizwa tamaa na juu ya kitendo hichi cha kuwaingilia wanawake sehemu zao za siri za nyuma. Bali mitandao inapigia debe swala hili na vijana wa Kiislamu wanaingia katika swala hili bila kuangalia nini Uislamu unawaambia, nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema. Wanaingia katika swala hili, utasema ni katika swala ambalo linamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Wanamume wanafanya surgery, wanaondoa maeneo yao ya siri ya kiume na kujiwekea maumbile ya kike. Hili jambo sifikiri linakuja hivi hivi, lina agenda nzito ya Ibilisi. Lakini leo dada zetu, mama zetu wanaenda kuchongesha maumbile yao, kuvimbisha hipsi zao, kutolewa makalio yao ili kuwatamanisha watu katika kitendo cha haram kama hicho cha kuingilia wanawake katika sehemu zao za siri za nyuma. Kitendo hichi ni haram, kitendo hichi ni katika jambo baya sana. Wasiliana na moja kati ya madaktari wanaohusika na kuzalisha kina mama, anasema katika wanawake 50 wanaokuja kuzalishwa, 20 ni wahanga wa vitendo kama hivi, jambo ambalo anasema linapelekea mwanamke anaandaa pesa maalum kwa ajili ya kumpa mzalishaji yule amfichie aibu yake na amsaidie kumwekea pisi za pamba katika sehemu yake ya siri, pisi 2 mpaka 3, kuweza kusaidia mtoto atoke katika hali ya usalama katika tumbo la mama yake, kwa sababu ya vitendo vibaya kama hivyo, vitendo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wanavikataza. Leo tumefikia katika janga kama hili, wamekuwa wahanga juu ya hilo katika mandoa. Uchafu huu umeenea. Waislamu, ogopeni Allah katika swala kama hili. Wallahi, ukifa ni aibu, ukifa na swala kama hili, nini utakwenda kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.